Karibu sana mtazamaji wetu popote pale ulipo kwenye nchi yoyote, taifa lolote, na kukaribisha tena. Siku ya leo ni nzuri katika utaratibu huu wa kila siku kwa ajili ya kusikia neno la Mungu na kujifunza namna ambavyo Mungu anaweza akamtoa mtu mbali akamuokoa kule ambako yeye kwa akili yake ya kawaida na hata jamii yake ilishindwa kumtoa, lakini yuko Mungu ambaye huwa anaokoa. Kwa hiyo nikukaribishe sana. Leo tuna ushuhuda mzuri ya namna nguvu ya Mungu ilivyomuokoa mtumishi ambaye unamuona hapa mbele, ambaye alikuwa jambazi, alifanya matukio mengi sana. Kwa hiyo nikukaribishe sana mtumishi. Bwana asifiwe.
Amina sana.
Za uzima, salama kabisa.
Ni nzuri kabisa. Ni salama kabisa.
Nimefurahi kufika hapa.
Na mimi pia nimefurahi wewe kufika hapa.
Ndio, ndio.
Ni njema sana.
Sawa, hapa panaitwaje?
Hapa panaitwa nani Bugarika.
Bugarika.
Ehe.
Ah, sawa.
Ya.
Na labda kwa majina kamili wewe ni nani?
Kwa majina yangu kamili naitwa Oliato Lucas Ogonyo.
Sawa.
Ya. Mimi ni mzawa wa hapa Mwanza, TANESCO Igogo.
Sawa. TANESCO Igogo.
Ya.
Ah, Igogo.
Igogo. Yote tu kwa sababu TANESCO unajua ni wapi? Igogo ni huku, sawa. Sasa mimi ni mzawa wa sehemu panaitwa Igogo, Burungushi TANESCO.
Ah, hivi ndio kama Pepsi kule?
Pepsi mbali.
Pepsi mbali.
Manake kama ukiwa unaenda na Pepsi, kuna hii nani barabara ya kwanza imejengwa kwa nini? Kwa mawe kwenye nani nyingi sana, magodown mengi mengi pale.
Ah, sawa.
Ya kwenda bandarini kwa hapa hivi.
Ah.
Ndipo panaitwa nani TANESCO.
Ah, okay.
Manake Igogo inakuwa mbele kidogo.
Ah, okay. Sawa. Sasa mtu wa Mungu, nafikiri turudi nyuma sana.
Ya, naam. Ya,
Tupe historia ya kwako, ulivyokuwa mdogo na namna ambavyo mambo yalivyoanza, vitu vilianzaje.
vizuri sana. Mimi bana kwa kweli ni mzawa niliokuwa nimezaliwa TANESCO Igogo hapo na ndipo nilipokulia.
Ndio.
Lakini historia yangu pa kuja kufanya mambo kama haya, matukio kama haya, ni kwamba mimi katika ule mtaa, katika vijana waliokuwa wastaarabu, mimi nilikuwa ni mmoja wao.
Mstaarabu.
Mstaarabu sana.
Okay.
Pole. Nilikuwa ni mtu kijana mmoja mzuri sana.
Sawa sawa.
Ni mzuri kabisa, mwenye nidhamu nzuri sana.
Ndio.
Lakini kitu ambacho kilichokuja kikasababisha mpaka mimi kuingia huku ni baada ya kuwa uchawi.
Ndio. Uchawi.
Uchawi hicho kipindi ulikuwa umekithiri sana maeneo ya Igogo yote, TANESCO hii, uchawi uliendelea sana.
Uchawi wa aina gani?
Uchawi wa watu kurogwa. Kwa mfano kama mimi kulikuwa kuna wale ndugu zangu waliokuwa yani wakubwa zangu, kila aliyokuwa anasoma anamaliza shule, yani nani ile nani yake maafali yake achukui muda mrefu, wachawi wanamroga anakufa.
Sawa. Sawa. Ah.
Kila anayemaliza maafali yake anarogwa anakufa.
Kila anayemaliza, anayehitimu tu.
Kila anayemaliza anahitimu maafali yake anarogwa anakufa. Sasa mimi baada hapo, mimi nilikuwa shule darasa la tatu, ndipo nilipoamua kuona sasa kumbe shule ndio inayekuja kusababisha watu wanakufa. Ndipo nilipoamua kutoka sasa mimi kuingia mitaani.
Ah. Sawa.
Ilikuwa ni mwaka 93.
Sawa.
Ndio nikaingia sasa mitaani. Nilipoingia mitaani sasa ndipo nikaenda kujiunga na yale makundi.
Kuingia mtaani unamaanisha ulitoka nyumbani?
Nilitoka nyumbani nikaenda kujiunga na makundi
Ah. Sawa.
ya mjini, wale wanaoitwa watoto wa mbwa.
Sawa.
Sasa tukaona kwamba bora tukikaa huko mitaani ndipo inaweza ikawa ni nafuu kidogo.
Ukaepuka kifo.
Yani ukakimbia kifo kwamba kumbe hii shule zinasababisha watu wanarogwa.
Ah, sawa.
Sasa kumbe bora sasa sisi twende tukajiunge huko, hata shule tusione kabisa. Manake ukisoma na wewe utakufa.
Ah, sawa. Kwa hiyo ulienda mtaani kutafuta usalama.
Sasa tukaingia mtaani kwenda kutafuta usalama, ndipo sasa kwenda kujiunga na yale makundi.
Sawa.
Sasa kujiunga na yale makundi ndio tukaanza sasa ule wizi, udokozi mdogo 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 mdogo.
Kwa mara ya kwanza umeingia mtaani, wale watu uliokutana nao walikuwa ni watu aina gani na ilikuwaje rahisi kwako kuungana nao?
Ya, ndio.
Kwa sababu kama umetoka shule, kijana fulani smart smart hana hivyo vitu, inakuwaje kuwaje kwa mara ya kwanza na wale kupokeaje?
Ya, ndio. Mimi pale baada ya kwamba Pokea nilikwenda tu kuwakuta wako kwenye ile kinaitwa kiringe. Wakaa pale Kijiweni, na mimi nikaingia pale kama mwana kijiwe, tukaanza story.
Kijiweni. Sawa.
Wakaniambia vipi bana Msela, na wewe naye? Nikamwambia mimi nimetokea sehemu fulani. Nikamwambia basi hamna shida, sisi ndio hapa makao yetu, lakini waga tunaingia viwanja, unajua viwanja.
Ndio.
Nikamwambia hamna shida. Sasa ndio viwanja kuanza kufundishwa viwanja, maana yake viwanja mnakwenda mnaiba mnarudi, mnakwenda mnaiba mnarudi.
Sawa.
Tukaanza wizi tu mdogo mdogo.
Mara ya kwanza ilikuwaje?
Mara ya kwanza tuliingia maeneo pale panaitwa Kamanga Custom ya meli, ndipo tulipoanzia mambo haya.
Sawa. Sawa.
Tukaanza wizi mdogo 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 mdogo, kaba watu, mwisho tukaingilia kitu kinaitwa ngeta, na tukaanza kupiga watu robbery, tunawanyang'anya vitu vyao, tunapiga watu sana, yani ikawa ni mateka.
Sawa.
Sasa baada ya kuwa umeshaizoea ile hali, kitu cha kwanza kile umeenda umeiba, umerudi, umekula ile hela. Sasa manake pale wewe zile roho sasa ndio zinakukamata wewe, sasa unatamani sasa wewe ndio unakuwa ni nani mkongwe kuliko.
Eh. Ah, sawa.
Tukaendelea vile, tukaendelea vile, mwisho tukakua, ikawa ni hatua, ikawa ni hatua, ikawa ni hatua kuanzia 93 hiyo, 94, 95, 96, 97, 98.
Ndio.
Sasa mwanzo sasa kuja kufika ile 96 sasa ndio sasa vitu sasa vikanogea sasa.
96.
Ndio sasa ukongwe sasa ukajaa sasa. Ndio mambo yakaanza sasa.
Sawa.
Iba sana, iba sana, iba sana, iba sana. Sasa katika kule kuiba ndio kukadoa, ndio ile sasa kuja kufika ile 98 ndio tukapata kesi moja kubwa sana, na hiyo kesi ilikuwa ni ya mada.
Kesi ni ya mada.
Mada. Sasa hiyo kwenda pale kwenye katika kile kilingi tulikuwa tunakaa sisi kama vile kijiwe chetu kile.
Ndio. Sawa.
Watu waliamua kufanya tu mchezo. Kuna mtu aliuawa, walimuua mtu akaja akamtupa pale.
Sawa.
Sasa asubuhi sisi kabla hatujafika katika yale maeneo, watu wakagundua pale kuna marehemu. Polisi wakaja pale wakamchukua yule marehemu. Sasa wakasema bwana, hichi ni kilinge cha vijana fulani. Ndio sasa sisi sasa hicho kilinge chetu sasa. Ndio sasa tukaanza kusaka moja moja baada ya mwingine, saka moja moja baada ya mwingine, na mimi wakaja wakanikamata. Jumla tukawa vijana 6, wote tukapelekwa gerezani. Kwa mara ya kwanza kuingia gerezani kwa kesi ya mada, lakini kwa sababu ilikuwa ni kesi ambayo ilikuwa haina mashiko, manake ni kwamba mtu amekutwa amekufa pale.
Yeah.
Sisi ndio sisi ndio kilinge chetu kile, na ndio maana tukajikuta tuko kwenye mikono ya serikali.
Sawa. Sawa.
Kwa mara ya kwanza tukaingia gerezani, tulikaa miaka 3.
Miaka 3. Sawa.
Kesi ikawa inaendelea. Sasa ile kesi ikaja ikakosa nguvu, manake hakuna mlalamikaji kwamba nani anayelalamika.
Sawa sawa.
Polisi wenyewe nao waliokuja pale na walioleta zile mashtaka hawaonekani. Sasa mimi ikabidi niinue mkono kwa mheshimiwa kwamba bana mheshimiwa, tunahitaji mahakama yako tukufu iweze kututendea haki na sisi mwaka wa 3 leo. Kesi bado ina kila siku tukifika kwako unaipiga tarehe.
Yeah.
Sasa inakuwa kwaje sisi tuendelee kukaa hapa tunateseka?
Sawa.
Sasa tunahitaji mahakama yako tukufu itusaidie. Basi hakimu naye ikabidi amuulize yule muendesha mashtaka wa polisi. Anasema bado sijui huyu bana yuko, akaambia sasa bana, hii tunaipiga date ya mwisho, asipopatikana watu wanaachiwa huru, kesi haina mashiko.
Yeah.
Ndipo sasa tulikuja tukaletwa kwa mara ya pili, ndipo sasa ile kesi sasa ikapigwa date ya mwisho.
Na sawa.
Sisi tukaambiwa bana, kuanzia sasa dismiss case. Hii kesi haina mashiko, mko huru. Ndipo tukaachiwa huru. Sasa baada ya kutoa kule gerezani sasa ndipo sasa zile roho zikapamba moto sasa. Manake sasa ndio tukaingia kwenye matukio sasa makubwa sasa.
Sawa.
Baada ya hapo sasa tukaenda sehemu moja wanapaita hapa Pasua.
Mlikuwa ni wale wale
Tulikuwa ni wale wale.
ambao mlikuwa gerezani?
Wote manake tuliachiwa. Bado tena tukaondoka na grupu ile ile la watu 6 wale wale sisi, tukaenda sehemu moja hapo panaita Pasua, kabla hujafika Pera.
Sawa. Yeah.
Kuna mlima moja hivi treni ikipita ni huku na huku, na maana katikati.
Yes, sawa.
Pale napo tukaenda tukafanya tukio kule. Kule lile tukio ambalo tulifanya kule, tulikwenda tukamteka mtu ambaye alikuwa ni mfanyabiashara.
Mlikuwa mna ramani naye? Taarifa naye?
Tulikuwa tumeshapewa na formation kwamba kuna mtu mmoja ni hivi na hivi ana pesa.
Ndio.
Kwa hiyo bana, huyu mtu yuko sehemu fulani, hamna shida, twendeni. Tulikaa pale wiki nzima tukiwa tuna supply. Sasa dogo moja wa kule ndiye akatuambia bana, sikiliza, huyu jamaa ameingia leo.
Sawa.
Sasa leo bana, mjipange ili kusudi issue yetu ikamilike.
Okay.
Tukajikuta pale tunapiga ile kazi. Ile kazi tukakamata yule ndugu kweli, tulimjeruhi.
Mlimtegaje? Yani mlikuwaje kwaje yani ile target na
Target yetu ilikuwa ni hivi. Sisi tulimwekea target mahali alipokuwa anatoka, kwa sababu kuna baa moja ilikuwa pale jirani. Sasa kwake ili atoke pale aingie kwake kuna kichochoro fulani. Sasa sisi tulikwenda tuka target kwenye kile kichochoro pale.
Yeah.
Sasa anakuja yeye, sisi tukamvamia pale.
Okay.
Tukampiga visu pale, tukamjeruhi. Pesa kweli alikuwa nayo hicho kipindi 600,000 ilikuwa ni hela ndefu.
Miaka gani? 2000 na kitu.
Ilikuwa ni 96 hiyo.
Ilikuwa nyingi.
Ilikuwa ni nyingi sana. Ilikuwa ni nyingi. Tukampiga piga visu pale.
Ndio.
Tukamaliza, tukaondoka, tukasambana.
Sawa.
Wale wa kule wakabaki kule, sisi tukabaki. Sasa unajua mtu anapokuwa na laki, 200,000. Sasa kuna mtu mmoja naye kijana mmoja akaingia baa akaanza kutamba. Sasa baada ya kutamba, polisi nao wakasikia formation, yani kutamba kwamba nini, sisi ndio washenzi bana.
Kutamba unamaanisha nini?
Umeona yule jamaa alikuwa anajifanya mjanja mjanja, tumemaliza.
Baada ya kulewa anaanza kuongea mwenyewe.
Amelewa. Sisi ni washenzi, hata yeye ukifanya mchezo tunakumaliza. Hivyo wewe unatujua sisi. Na kikundi kikubwa sana kingine kiko town. Nikipiga simu hivi wanatua vijana. Pasta pale akakamata. Pigwa sana rungu. Jamani ile hapana ninawajua. Timu ikaingia hicho kipindi kuna zile go. Hauna lili wala ile tayari.
Aha.
Wewe na wewe na wewe na wewe kamata kama watu watatu. Sasa wale wengine sasa wakawa wanapatiliwa mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, kamatwa wote. Mahakamani, mahakamani.
Na wewe ukakamatwa.
Na mimi pia nikakamatwa, tukawa watu sita huko sisi.
Ni tukio hilo hilo moja tu baada ya kutoka mlifanya na mkakamatwa au kuna mengine?
Hilo hilo moja hilo la kuweza kumjeruhi yule jamaa.
Yeah. Sawa.
Sasa ikabidi tukamatwe. Baada ya kukamatwa tukapelekwa mahakamani. Misungwi. Sasa yule ndugu naye sasa ikaonekana kwamba sisi sasa huyu ni wa hapa. Sasa sisi sasa tukafanyiwa hujuma. Sasa mahakama yetu ikawa ni hapa Misungwi, lakini bado wakasema hapana, hawa inatakiwa waende wapi? Fera nanili hapo. Hii nanili inaitwa Maria.
Mario.
Maria pale kuna nani gereza kubwa sana.
Okay.
Ni gereza ambalo ni la kilimo.
Sawa sawa.
Mara ya kwanza tukaingia pale mahakamani hapo Misungwi, lakini sasa tukashangaa sisi tukapigiwa kwamba baada ya kuleta huku Timba sisi tukapelekwa Maria. Sasa Maria kule tumekaa, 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 tumekaa.
Gerezani kuna kukaa hivyo unavyozungumza.
Tumekaa, yaani unakaa baada ya siku 14 unarudishwa tena mahakamani.
Sawa.
Baada ya siku 14 unarudishwa mahakamani. Siku 14 unarudishwa mahakamani. Siku 14 unarudishwa mahakamani. Sasa hii kesi ilikwenda, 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 ilikwenda. Mwishowe sasa yule ndugu akawa aji, ambaye mwenye yule mlalamikaji akawa aji.
Yeah.
Sasa sisi tukawa tumekaa sana gerezani muda mrefu sana. Tukaja tukakaba shida. Hakimu akasema bana, upelelezi bado unaendelea.
Sawa.
Upelelezi bado unaendelea. Tumekaa sana gerezani. Mwaka wa kwanza ukaisha.
Ndio.
Kesi bado inavutika tu. Maana hicho kipindi mtu ulikuwa unakaa sana. Unaweza ukakaa hata yani miaka 5 mingapi bado uko ndani. Tumekaa kule miaka 3.
Miaka 3 tena.
Kesi hiyo bado inaenda, bado hatujahukumiwa. Miaka 3 ndio tuko kule. Tunakuja tunaachiwa sasa baada ya miaka 3. Baada ya kuwa tena tumekaa bashita.
Sawa.
Mlalamikaji haonekani. Kwa sasa tukaachiwa sasa huru. Kawa huru, Mungu akatusaidia.
Kabla ya kutoka hapo, maisha kwenye hilo gereza yalikuwaje?
Maisha ya kwenye hilo gereza lile ni gereza la kilimo. Manake wafungwa wanafanya kazi. Ni gereza la mateso. La mateso.
Mateso ni kama yapi?
Mateso ni kwamba unapoenda shambani, hicho kipindi haki za binadamu zilikuwa bado hazija ingilia kati. Manake kule mnalima kwa ngoma, wale wanalima kwa ngoma.
Ngoma ni inapigwa au?
Jinsi ngoma inavyopigwa ndivyo jinsi unavyokwenda, hakuna hata kusimama kuweka hivi mkono, hapana. Wewe unakwenda jinsi ngoma inavyopigwa. Yaani mpaka ngoma ije kusimama ndivyo uje na wewe usimame. Manake ukisimama unakula kiboko cha hatari sana. Nyampara yuko pale nyuma yenu, kila foleni nyampara, kila foleni nyampara. Manake utakaposimama tu unakula kiboko cha hatari sana.
Kwa hiyo wakati ngoma inapigwa, nyinyi mnakuwa mmeinama.
Yaani nyinyi mnapiga jembe. Yaani wewe ni jembe ndio linakwenda. Jinsi ngoma inavulia na wewe ndivyo jinsi unavyopiga. Ngoma inavulia ndivyo jinsi unavyopiga. Ngoma inavulia ndivyo jinsi unavyopiga.
Na ngoma inaweza ikapigwa mpaka kutulia kwa dakika ngapi?
Yaani kama muda wa saa nzima. Muda wa saa nzima. Na ukikuta siku hiyo mmepewa labda askari ambaye ana nani, ambaye hana ule roho wa kibinadamu, hata masaa 3.
Kwa hiyo maana mtu umeinama hivyo hivyo.
Yaani wewe unapiga, yaani jinsi ngoma inavyopiga na wewe ndio unapiga vile. Mpaka ngoma isimame mbam, ndipo sasa mnaweza mkasimama hata dakika 2.
Kweli jela kubaya.
Alafu ndio tena unaanza. Sasa mvua inapokuwa inapiga, huwezi kusema kwamba jamani mvua. Ukisema mvua unaambiwa wewe nini? Hayo ni machozi ya mlalamikaji.
Mvua inaitwa machozi ya mlalamikaji.
Hayo ni machozi ya mlalamikaji, sio mvua.
Kwa hamna kutulia hata mvua.
Hakuna kutulia. Wewe mvua twende kazi.
Sasa kwa muda huo tunakuta na wale pia wanakuwa wanaloana labda.
Nani? Nyampara na wale nani magereza wale wanakuwa na mwamvuli.
Wanakuwa na mwamvuli.
Yeye anakuwa na mwamvuli. Nyampara naye ana mwamvuli.
Lisaa lizima kuwa wameinama ni kazi sana.
Ni kazi sana.
Ukitokea umenyanyuka nini kinatokea?
Ni kiboko. Na tena sio kiboko cha hivyo yule nani, kuna zile na nani zile nini ngozi za nani za kiboko.
Ngozi za kiboko.
Ngozi ya kiboko vizuri.
Inatengenezwa kama Fimbo.
Imesukwa vizuri kabisa, ndefu. Na ukipewa ile moja baba, paka kwanza ushike chini kwanza, manake inaingia.
Hamna vile visingizio labda mtu lete mimi leo naumwa najisikia vibaya.
Baba, tena ukisema unaumwa hamna shida, unakwambia bana Panadol hii hapa. Ukishameza tu na mimi naambia tayari umeshapona, tusonge mbele.
Ukikataa kabisa mimi nimegoma kufanya kazi.
Wewe bana, kuna vipigo vya hatari. Unapigwa kisawasawa. Wewe mwenyewe utasema basi jamani naingia kulima.
Bora nifanye kazi.
Naingia kulima. Utapigwa sana brother.
Sawa, tupo kwenye kilimo hapo, namna yale mateso na zile adhabu. Tuendelee.
Yale mateso ni kwamba wewe hata siku ukija kutoka, manake hiyo wewe pale zimeandikwa zile nguo nini una nini, urekebishaji tabia. Manake pale umeenda ili kusudi tabia yako irekebishwe, ili siku ukitoka kule huku utakapokuja huku ili uje kuishi na jamii vizuri.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio maana ya kuitwa hiyo. Unapoenda jela manake unakwenda ili urekebishwe.
Okay. Kilikuwa ni kilimo cha aina gani sana kwenye hilo gereza?
Kilimo sana sana waga ni cha mahindi.
Mahindi.
Mahindi ndio sana na mpunga.
Sawa. Sawa.
Majaruba yale.
Okay.
Majaruba naye sasa ndio kama wewe haujawahi kulima jaruba ni kazi baba.
Kulima jaruba?
Kama hujawahi kulima maana yake ni mbuga iliyojaa maji.
Kuliko
Sasa inatakiwa wewe uingie kwenye hayo maji ya unachapa. Sasa mwingine ambaye hajawahi kulima yeye ni kupiga yale maji yanamrukia. Yaani unakuta unapiga mara tatu umeshajaa matope. Unaambia baba hivyo hivyo wewe utajua tu.
Utaelewa.
Utaelewa wewe, twende wewe lima na wewe unapata jinsi ngoma inapiga.
Sawa sawa.
Manake yeye nanili Askari anakuambia mimi hapa sikukuleta. Mimi wewe umeletwa ili mimi nikulinde. Na mimi kazi yangu ni kufuata jinsi serikali inavyoniongoza.
Okay, sawa sawa.
Hii ni sehemu ya kukuhifadhi. Hakimu ndiye ataona kwamba akuachie au asikuachie. Asipokuachia mimi bado nitaendelea kukulinda.
Kwa hiyo adhabu au mateso yalikuwa ni shambani tu peke yake.
Shambani na pia napo huku ndani napo pia.
Ndani kuna shida gani?
Maanake huku ndani hakuna uhuru.
Kulikuwa kuna shida gani kipindi hiko?
Huku ndani. Huku ndani kwa mfano unaona kama vile hapo mmekaa. Kwa sababu kwa mfano kama Jumamosi na Jumapili wafungwa hawaendi kwenye magenge.
Yeah.
Mnakuwa huku nje. Sasa mnaweza mkawa mmekaa kama hapo.
Ndio.
Kuna wale watu wanaoitwa nani wale viherehere. Sasa wale viherehere nyinyi mmekaa pale. Kosa labda usimame au umesimama mmoja, wawili, watatu. Basi huyu kiherehere atakimbia mpaka alipo nanili askari. Ataambia bana mzee njoo, unaona pale ile kikosi wale watu wale waliosimama watatu wanapanga kuambia watu wanahitaji kuwapa mabawa wapae. Gereza libaki wazi.
Sasa ilikuwa ni utani au ilikuwa ni nini?
Sasa hiyo inaitwa nini? Hiyo inaitwa nini? Kinani? Kijerajera hiyo. Sasa askari yule atapiga filimbi kule. Watakuja maskari kama wanne watano. Sasa nyinyi mtashangaa kipigo cha hatari sana. Jamani vipi? Nyinyi hapa mnapanga kupaa ili
Kile kitendo cha kusimama
mnapanga kupaa ili mkimbie gereza libaki wazi.
kwa maana ya kutoroka.
Mnataka kutoroka, manake labda kuna dawa zimetoka huko nje. Sasa hawa waliosimama wako wananuiza ili sasa hao wengine wapate mabawa wapae waende zao, hao waende wapae.
Okay. Kwa hiyo zilikuwa ni lugha za mule, lakini
Lugha za mule ili sasa yule nanili kiherehere mbele za wale nani wale askari aonekane yeye ni bora zaidi. Kwamba huyu
Kielele ni mfungwa au ni askari?
yeye naye ni mfungwa, lakini yeye pale kapewa ile kazi na nani? Nyampara, yule mwenye mkanda.
Nyampara. Mwenye mkaa.
Yule ndio boss. Sasa huyu ni kiherehere wake wa kuangalia kwamba nani anafanya hivi, nani anafanya hivi, nani anafanya hivi.
Okay.
Na yeye pale naye kuna nani yake, mshahara wake. Mshahara wake ni ugali mkubwa sana na kupewa nini? Maharage yale yaliyoungwa na mafuta ya pamba.
Yaliungwa na mafuta hapa. Mafuta pamba ni yanafaa kupikia?
Si ndio wana nani? Wanayapikia hayo. Ndio wanayatumia pamba. Manake huyu ni kiherehere, lazima apate kile cha pamba. Sasa sisi wengine maabusu tunapata ile ambayo inayoitwa mafuta ya mawese.
Mafuta ya mawese.
Mawese.
Kwa maharage yenu yanapikwa na mafuta?
Ya mawese. Ya
Sawa. Kwa hiyo sasa ina maana kwamba haya mafuta mazuri ya alizeti huko hamna.
haya amna. Kule amna.
Aha.
Kule ni ya pamba, na ile ya pamba ni kwa ajili ya wale wafungwa na wale wale nani nyampara na wale viherehere.
Wanyampala. Sawa.
Maabusu nyinyi mnakula ile mawese. Na mawese unakuta hayajaiva vizuri.
Okay.
Na maana yanakwenda kukuletea ile hii koromeo, yani inakuwa kama vile, yani inakuwa kama vile inakereketa.
Sawa. Kuna shida fulani mafuta kuganda ganda fulani.
Kikohozi, yani unakuwa na kikohozi, yani mpaka yani inakuja kuleta shida kubwa sana.
Sawa.
Na ndio maana kuna wengine kama sisi tulikuwa tunayaosha kwanza. Unayaosha, unamwaga yale, alafu ndio unakuja kuweka.
Sawa. Kwa kielele alikuwa anapata ugali mkubwa.
Mkubwa.
Kwani mfungwa anakula ugali mdogo?
Hapana. Mfungwa anakula naye ugali mkubwa, lakini sio kama vile nani kiherehere.
Ugali wa mfungwa anakula mpaka ajisikia ameshiba au ana kipimo maalum?
Kipimo ni kile kile ambacho gereza lilishaga wekaga. Sasa pale kuna kitu ambacho kinaitwa ujerajera. Wanaweza wakaamua leo tunapiga tu kimfuto. Yaani unafutwa tu. Yaani unawekwa alafu inafutwa, maana yake unapewa nusu.
Nusu.
Unapewa nusu. Na kuna kipindi ukikuta wameamka vizuri, unakuta lile bori limejaa mpaka juu. Maana yake mtu anakula mpaka unaacha.
Okay.
Yeah.
Kwa kumbe kuna wakati ugali unaweza kawa shida, kwa maana usipate chakula kingi cha kutosha.
Kuna kipindi huwezi ukapata, na kuna kipindi wanaweza wakaamua tu kukufanyia kitu kinaitwa nanili ujerajera.
Hasa
Unaenda kupanga pale foleni, njemba linatokea, namwambia askari, bwana sikiliza, huyu jamaa ameshakula hapo na kuja kupanga foleni mara mbili. Na bado haujala, unavutwa pale unapigwa sana.
Kumbe hujawahi kupanga.
Yani hiyo ndio inaitwa kijela jela, yani wanakubadilishia kijela jela, unapigwa.
Kuna mtu anaweza kala chakula chako?
Hapana. Hakuna mtu anaweza kula chakula chako, maana kila ambaye unapoingia mule unakuwa umeandikwa. Ration yako ipo. Ration yako ipo, ration ipo, ration kila mtu ipo. Sasa kuna wale ambao unakuta vijana kama vijana wanaojiita manani hawa masharobaro. Anapoingia kule ndani, unajua kule ndani gerezani kuna mchezo. Unakuta wewe, kwa sababu kule wanasema sisi tunaishi bila wanawake, nyampara wale.
Okay.
Sasa wale vijana ambao huko wanaokuwa ni masharobaro ni wajanja, wakiingia kule wale manyampara wanawachukua kama vile wake zao, wanaolewa mule ndani.
Kwa sababu ya nini? Kutaka wao au kuna nini?
Ile ni kwamba ni kujinanili endekeza.
Okay.
Ni kujiendekeza, manake kule ni sehemu ambapo wewe haujawahi kuingia. Ukiingia mule ndani kwa mara ya kwanza, kwanza unabaki umebaha.
Hujui ufanye nini?
Ni eneo ambalo kwanza wewe haujawahi kuingia. Yaani unabaki umeshangaa.
Okay.
Kamshangao fulani.
Sawa.
Manake mule ndani wakoloni kuna vitu walivyofanya mule ndani. Yaani unaingia unabaki na mshangao mkubwa. Sasa wale manyampara wanakuja kwenye ile nanili foleni ya wageni. Anaambia bana, wewe kijana njoo. Wewe unajua ni kijana mzuri sana. Ila humu ndani nikwambie kuna vitu ambavyo si vizuri, kuna magonjwa mengi, makikohozi, manini. Sasa unaona vile humu ndani wanalala kumba kumba. Sasa mimi kuna kidago changu kizuri sana na chakula utakula vizuri ili mimi nikusaidie. Anaambia sawa sawa mzee, hakuna shida. Atapewa ugali mkubwa sana atakula. Kisha
Ugali anapewa na nani sasa?
huyu nyampara.
Ndo anayegawa, msimamizi Nyampara. Kwa ana mamlaka ya kusema chochote.
Yaani huyu nyampara anaenda kule jikoni, Yesu anamfahamu.
Sawa.
Anambia bana, na mgeni wangu huko. Hamna shida, wanampa ugali mkubwa tena mwingine kwa kumletea huyu mgeni wake sasa.